TV Nur.
Allah litakuwa na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammadi ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ha? Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha na kumwogopa Allah ndio sia bora aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, na zawadi bora aliyoiweka katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watabaki katika moto wa jahannama wakipiga goti. Ndugu zangu Waislamu, mnafahamu ya kuwa tunasoma kitabu Kifayatul Mutaabid wa Tuhfatul Mutazahid, ambacho ni kitabu kimekuja kwa mfumo wa hadithi kupitia milango ya fiqh, na yote ni malengo ya hii sheria ili tuweze kufahamu na kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka katika dunia yetu na kile ambacho amekikataza Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu, tukiwa katika hadithi ambayo aliipokea Aisha, karatasi ya 64,
ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في شهر رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. فقالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. متفق عليه. وروى القاسم قال: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل 10 ركعات، ويوتر بسجدة ويركع ركعتي الفجر، فتلك 13 ركعة.
hasbuk
متفق عليه. الشرح: بين المصنف رحمه الله بهذين الحديثين عدد الركعات التي كان يركعها النبي صلى الله عليه وسلم من الليل، وأنه ما كان يزيد على 11 ركعة. ووصفت عائشة رضي الله عنها هذه 11 ركعة أنها كانت 4 ثم 4 ثم 3، فهذه صلاته من الليل، وكان يطيل فيها. وثبت عنه أنه يفتتح صلاة الليل بركعتين خفيفتين، فالسنة أن يفتتح المرء صلاته من الليل بركعتين خفيفتين.
hasbuk. Waislamu watukufu, ahlul hadithi ahlun nabiyyi, watu ambao wanasoma hadithi ni watu wa Mtume, hata kama pumzi zao hazikukutana na nyakati za ambazo alizoziishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, Aisha ni mke wa Mtume na binti wa Siddiq, wa hiya Siddiqatu bintu Siddiq, ni mtoto wa Abu Bakri Siddiq, na yeye ni Siddiqa ambaye ni mkweli. Alipokea hadithi ambayo aliipokea kutoka kwa mume wake, na akawa ni mmoja katika waliopokea hadithi nyingi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Ibn al-Qayyim al-Jawzi alisema ni 7, wengine 9, na kauli ya watu 7 au maswahaba 7 ndio ilipata nguvu zaidi. Walikuwa ni 7 akiwemo Aisha radhiyallahu anha. Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, na maswahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajmain. Ndugu zangu, alipokea hii hadithi, anatueleza, ameeleza nini? Rawat Aisha, madha rawat?
روت عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في شهر رمضان ولا في غيره على 11 ركعة.
Hasbuk. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuzidisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kinyume cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, zaidi ya raka 11. Zaidi ya raka 11. Ndugu zangu, usiku ndiyo nafasi ambapo binadamu akiwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hariyan an yuqbala duauhu, ni haki kukubaliwa dua yake usiku. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali usiku, na ahya lailahu fi shahri Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani alionekana akidumisha usiku wake kwa ibada. Hivyo alisali raka 11 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuzidisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani 11, na pia nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuwahi pia kuzidisha. Ramadhan ni mwezi wa 9 wa Kiislamu, mwezi wa 9 wa Kiislamu, na ni katika nyakati zinazojalia ibada kulipwa maradufu. Ibada Mwenyezi Mungu anailipa au anazipa pointi nyingi au anazilipa maradufu, yani anazidisha kwa lugha ya hapa kwetu Uswahilini. Yani zikiwa mfano italipwa 20, anakwenda anazidisha kwa jinsi anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au tafdhulul amal, au vitendo ambavyo binadamu anavifanya vinapata pointi nyingi kupitia njia nne peke yake. Njia nne. Njia ya kwanza, Mwenyezi Mungu anatazama nyakati uliotekelezea hiyo ibada. Njia ya pili, Mwenyezi Mungu anatazama nafasi ulioitekelezea hiyo ibada. Njia ya tatu, anamtazama mwenye kutekeleza hiyo ibada. Njia ya nne, anatazama nia ya mwenye kutekeleza hiyo ibada. Nimesikika vizuri Waislamu?
Turejelee kidogo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa ibada na kuzijalia kupata thawabu nyingi kulingana na mambo mane. La kwanza, anatazama kwanza hii ibada imetendea, umeisimamisha au umeitekeleza kwa nyakati zipi? Sawa? Ngoja nitoe mfano. Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni nafasi au ni nyakati?
Nyakati,
Ni nyakati. Siku ya Ijumaa ni nafasi au ni nyakati?
nyakati,
Usiku wa tatu au usiku wa mwisho wa kila siku ni nyakati, ni nafasi?
nyakati.
Kwa hiyo Mungu anatazama nyakati unayotekeleza ibada. Hizi nyakati ambazo unakwenda kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu dua, Mungu analipia, anakubali kwa haraka, tofauti na nyakati zingine. Mtume amesema mvua ikinyesha ombeni dua. Tuko sawa? Mvua ikinyesha ombeni dua, kasema Mtume Muhammad. Nini? Kwa sababu ni nyakati za kukubaliwa dua. Baina al-adhani wal iqama, mtu akiomba dua, nasikia sio nafasi, ni nyakati baina ya adhana na ikama. Ukiomba dua ni nafasi ya kukubaliwa dua. Siku ya Ijumaa kuomba dua sawa, baada ya alasiri, kulingana na tofauti za wanachuoni, ni nyakati za kukubaliwa dua. So Mtume amesema Kuna nyakati siku ya Ijumaa ukiomba dua inakubaliwa. Usiku wa tatu au usiku wa mwisho wa siku yako, usiku wa mwisho mnadhani mnaelewa, yaani saa 9 kwenda mpaka saa 10, hizi ni nyakati dua yako inakubaliwa. Kwa hiyo kumbe hata dua inakubaliwa ndiyo kwa kila nyakati, lakini pasenti nyingi kukubaliwa zinakuwa Mwenyezi Mungu anatazama nyakati, anateremka anawaita binadamu, hal min sa'ilin, kuna mtu ataniomba nimpe? Yeye mwenyewe anawaita. Kwa hiyo anateremkaga nyakati ambazo ni zamanu muayyan, ni nyakati maalumu ambazo ukimuomba Mwenyezi Mungu atakupa. Tuko sawa? Kwa hiyo kitendo Mwenyezi Mungu anakilipa kulingana hata na nyakati. Ndiyo maana wengi wanaweza wakaomba dua, Mwenyezi Mungu akaikubali dua, au percent kubwa isipati nafasi ya kukubaliwa au kucheleweshwa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyakati. Mwenyezi Mungu anasema fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie mifano, acha tujipigie sisi wenyewe. Hivi hakuna siku familia yako inakuomba kitu na unacho unakataa, sitoi, kwa sababu hakikuombwa kwenye nyakati ha? Kwenye nyakati gani sahihi? Sawa? Na ndiyo maana wale ambao wana familia wanafahamu kuna wakati unaomba ruhusa, mimi nakwenda, unamwambia unaniaga, unaniomba ruhusa. Kwa nini mnasema hivyo? Sio hivyo? Mnanielewa vizuri? Kumbe hata kwa binadamu inawezekana mtu akamnyima ruhusa au akamkatalia mtu na ana uwezo wa kumpa, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nyakati alizoziomba. Kwa nini maombi yote ya chumbani huwaga yana percent kubwa ya kupita? 99 kwa 100 yote yanapitaga. Kwa nini? Ha? Una familia? Unajua zaidi kuliko mzungumzaji. Yote yanapitaga. Wanakuomba utanipa mlima wa Bugarama, ndiyo nitakupa. Wote nimesha kuzawadia ule mlima ni wako. Sawa? Utanifanya kuwa mbunge wa Burundi, ndio nakupa. Vyote mnakubali, hakuna anayekataa, kwa sababu nyakati zinaruhusu kwa wewe kufanya nini? Kukubali. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia nyakati zikubaliwe au ibada ikubaliwe zaidi kulingana na nyakati. Watu wote wanaweza wakakubaliwa, lakini kuna wale ambao wanapewa kipaumbele kwa sababu walivizia nyakati maalumu. Mwenyezi Mungu anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i, vitanda vyao vinawakosa kwa sababu wanakuwa wamesimamisha ibada, wako wanamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine, wa bil ashari hum yastaghfirun, usiku ndipo wanamuomba Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Waislamu tuombe msamaha kwa sababu hatuna uwezo wa kuishi bila kumkosea Mungu. Huyo mtu hayupo duniani. Kullu nadhu dhanbin wa khati'a, kila mtu ana madhambi na makosa, lakini hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na pia ujue nyakati za kumuomba Allah msamaha ili apokee. Yani ni dua inapokelewa, inakuwa na wepesi wa kupokelewa zaidi kwa hizi nyakati. Umenielewa vizuri? Mtume amesema mkisikia siyahu diaka, jogoo amewika, mjue ameona malaika, muombeni Mwenyezi Mungu, ombeni dua. Sio hivyo? Tunaomba dua baina salataini, baina ya sala mbili. Hapa kuna nafasi ya kuomba, kuna nyakati za kuomba dua, ombeni dua. Siku ya Ijumaa ombeni dua, usiku ombeni dua. Kwa ni nyakati hizo, ni nyakati. Kwa hiyo nyakati hata kwa binadamu zina nafasi kubwa.
Na leo ukikutana na mheshimiwa unamwambia mheshimiwa, mfano amekupa neno, ukimuomba lazima akupe pale, labda upate usimuoni tena. Nakumbuka Rais hayati alimwomba kule Rumonge, alimwambia jamaa mmoja pale Rumonge, niombe. Akamwambia nataka hiyo saa yako, akavua akampa. Hawezi akakataa. Kwa sababu gani alivua akampa? Nyakati alizozimwombea. Na sijui kwa nini aliomba saa. Mmenielewa vizuri? Ndo nyakati hawezi akakataa, kwa sababu yeye mwenyewe alisema sema nikupe. Nyakati ule mama ambaye alikutana na Musa baada ya Musa kuomba Yusufu alifia wapi? Banu Israil, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Maka, kuna mtu alimkirimu sana. Mtume akamtazama jinsi anavyomkirimu, alipomaliza akamwambia, sikiliza, nikirudi Madina, idha qadimtu almadina tafatini, na mimi nikirudi Madina njoo. Maana hakuna kiumbe kinamzidi Mtume, hakuna kijawahi kuwa. Ukarimu ndo namba moja, elimu ndo namba moja, vyote vibaya tu ndo mwe mnamzidi. Kama nikifika Madina njoo. Sasa ndo kiongozi huyo, wakati anahukumu. Alipofika Madina, jamaa kaingia Madina, akamwambia ha ana dhaka rajul, mimi ndo ule jamaa yako. Akamwambia wa wapi? Mtume anashughulishwa na mambo mengi ya wahi na kuongoza nchi, aisha sahau. Akamwambia mimi ndio ule jamaa ulipita wakati unakwenda Maka nikakukirimu, kanambia akamwambia ndio nakumbuka. Akamwambia salni hajataka wa su'laka, niombe sasa nikupe. Akamwambia uridu naqatan wa inzan yahlibuha ahli, nataka ngamia na mbuzi wanaonyonyesha niwe napata riziki ya nyumbani, kwa sababu zamani maziwa yalikuwa yanachukua nafasi ya kuta ya umini ya chakula. Mtume akamtazama akamwambia hadha rajulu ajiza an yakuna kaajuzi bani Israili, ndugu yenu huyu ameshindwa kuwa kama mzee wa kibani Israili. Hawakuwa wanamjua mzee wa kibani Israili. Neno ajuz linatumika kwa mwanamke na mwanamume kwa Kiarabu. Akamwambia man hiya ajuzu bani Israili, huyo mzee nani? Mtume akasema, Mtume anaambia huyo mzee ni nani? Kwa sababu maswahaba hawamjui. Akamwambia huyo mzee ni ule ambaye wakati wana wa Israeli wanataka kutoka Egypte warudi wapi? Palestina. Walichukua akhadhu almawathiqa waluhud, walifanyiana mikataba na Yusufu ya kwamba watakaporudi wauchukue mwili wa Yusufu waupeleke kwao, kwa sababu Egypte sio kwao. Wakakubali. Lakini sasa Yusufu alikufa, Musa akaja baada ya muda mrefu, akawa misio kubwa ni kuwatoa wana wa Israeli Egypte kuwapeleka Palestina. Alivyokuwa anawapeleka haoni njia, kila akikatiza mimi nataka kwenda Kongo, anakuta ametokea Bugarama. Ilikuwa walifanya miaka 40 yatihuna fil ardi, miaka 40 amekosa njia. Ndio akamwambia, unajua kama si tumekosea, tulichukua ahadi kwa Yusuf ya kuwa hatutotoka Egypte mpaka tumeuchukua mwili wake tumeupeleka. Akauliza, duluni alayhi, nionyesheni alipozikwa. Na nyie mnafahamu vyema ya kuwa mitume wanazikwa, nikumbusheni, wanazikwa yukbaruna haithu yamutuna, penye wanafia mitume ndo penye wanazikwa. Basi wakatafuta wapi alizikwa, walikuwa hakuna yeyote anafahamu isipokuwa ule mama. Alipofika Musa kwa ule mama akamwambia nioneshe, akamwambia sharti unikubalie ombi langu. Akamwambia niombe. Akamwambia nataka peponi tuwe mimi na wewe kama vidole viwili. Sasa mtume akasema mimi nilijua huyu jamaa atakuwa kama huyu mzee wa Kibani Israili, ameniomba ngamia. Mnaona matatizo? Ameniomba ngamia na mbuzi. Fahimtum wala la? Mmenielewa hapo? Kwa hiyo nyakati zinaweza zikakupelekea wewe ombi lako kukubaliwa. Mmenielewa nadhani? Waislamu, jambo la pili nafasi. La pili nafasi. Nafasi pia inaweza ikapelekea jambo lako au ibada yako kukubaliwa. Ukiomba dua umesimama, ukiomba dua umerukuu, ukiomba dua kwa hali yoyote ile Mungu anasikia. Lakini ukiomba kwenye sijida inakubaliwa zaidi kuliko fasi nyingine. Mmenielewa hapo? Abul Fida katika Qasasul Anbiya anasema Yunus wakati samaki inammeza, haraka, alitikisa yadahu, mkono wake akasikia yuko hai, akatikisa miguu iko hai, akageuka akasujudu, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla alisema Allahumma inni ittakhadhtu laka masjidan fi makani la adhunnu anna ahadan abadaka fi. Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya msikiti nafasi ambapo sijui kama kuna mtu yeyote alishaga pafanya msikiti, yani alishapasujudia. Ndio akamuomba Mwenyezi Mungu. Dua ambayo aliiomba Mungu aliinukulu katika Qur'an. Lakini kabla ya kuinukulu alisema kama asingeomba, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'ath. Kama asingeomba basi angelikaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Mimi nawauliza, ni dua au ni nyakati au ni nafasi ndo zilipelekea dua ipate kukubaliwa zaidi? Kila mitume walikuwa naomba, mbona hakusemaga hivyo Mwenyezi Mungu? Mmenielewa hapo? Mitume wote waliokuja duniani waliombaga dua wala la? Wote waliomba dua. Adamu aliomba, Mwenyezi Mungu akaiweka kwenye Qur'ani, sawa. Musa aliomba, anamwombea Firauni hivyo hivyo, sawa, aliomba. Mitume waliomba tofauti, lakini kufika kwa Yunusi akasema kama asingeomba angekaga mle. Nini nafasi ambapo aliyoiombea? Nafasi ambapo aliyoiombea. Na waulize ukweli wa mambo. Kuombea dua hapa katika huyu msikiti mtukufu wakakupa pia, au uombee ndani ya Kaaba, nijibu inakuwaje? Biko sawa? Nakumbuka siku moja mwaka wa 97 tulikuwa tunakwenda kuhifadhi Qur'ani, tulikuwa tunakwenda kwenye musabaka, na nadhani walifikaga wanavitoa huyo mwaka. Mkimaliza kushindana kisha unafika wanakuingiza kwenye Al-Kaaba. Lakini hivi walishavitoa, mfalme alivitoa. Ukimaliza kushindana hapo hapo mnamaliza mnaenda kwenye Al-Kaaba. Sasa hapa wakati wa kwenda kuna mitihani mingi sana, mitihani mingi. Lakini kila siku nakwambia ninaomba mwe mnahifadhi hizi mithali, zinasaidia sana. Paka anayejali kesho yake hawezi kula panya mwenye mimba. Wewe fikiria kesho yako itakuwaje. Wakati tunatoka tunakwenda na bisi wanatupeleka, jeshi linakuwa liko pale la Saudia, tena jeshi kweli kweli, kwa sababu watu wote wanakuwa wanafanya vurugu na sisi tuingie. Watu wote wanagumuka, wanakuwa haiwezekani, hawa sisi wote ni Waislamu, inakuwa ni kwa hiyo hata polisi kuna wakati vinashindikana, jeshi lenyewe. Sasa pale mkishuka kwenye ile bisi pale ndo mtihani unaanzia. Pale ndo mtihani unaanzia. Kuna kitu wanafanya pale, matajiri wote wanakuwa wako pale. Matajiri wanakuita njoo, dola 5,000, sitaki, 6, sitaki, 7, Sitaki. Yani mnakwenda yusawimunak. Na pale imani inazoofikaga wallahi. Inaisha kabisa. Sitaki. Huyo wakati alhamdulillah, kwanza nilikuwa sijui ya pesa. Uibadilishe juu niliomba niko mdogo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nyakati, nafasi zinapelekea mtu kukubaliwa zaidi. Kisha ya tatu ni mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe. Fahamu ya kuwa hautafikiaga wewe kuwa na cheo au kuwa bora zaidi ya maswahaba wa Mtume Muhammad baada ya mitume na manabii. Wala hakuna mwanamke atakujaga awe mcha Mungu awafikie wake za Mtume. Mungu alisema ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, wake za Mtume nyie ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Ina maana hata kukubaliwa kunatazama mtu mwenyewe ni nani. Watu wote wanakubaliwa, lakini kuna wale ambao wana kipaumbele zaidi. Ndio maana Umar ibn Khattab wakati wa ukame alimuita mjomba wake na Mtume, njoo hapa uombe dua. Kwa nini hakuomba mwenyewe? Wametoka katika familia tofauti, familia tukufu hii. Kisha nne ni nia ya mtu. Nia ikiwa mbovu mbovu, hivyo hivyo vitu vyako vinakwenda vibovu vibovu, kwa sababu Mtume amesema innamal a'malu binniyat, wekeni nia ziwe thabiti. Wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, hakikisha mimi niko nazungumza na Allah. Unamwomba Mwenyezi Mungu, uko na haraka, Mwenyezi Mungu nipe pesa, akupi. Tulia umuombe Mwenyezi Mungu kwa nia thabiti. Hayo ni mambo mane. Kwa hiyo Ramadhani ni katika nyakati au nafasi? Nyakati. Ndiyo maana ikawa sayyidu shuhur, kiongozi wa miezi yote, kiongozi wa miezi yote. Kwa hiyo Aisha rawat madha, alisema ya kwamba Aisha amepokea hadithi inasemaje?
وروت عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في شهر رمضان ولا
Alikuwa hazidishi mwezi mtukufu wa Ramadhani zaidi ya raka 11. Endelea.
يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Anasali nne, usiulizi kuhusu uzuri wake na urefu wake. Ndio maana ikaitwa tarawih. Tayeb. Leo tunaingia masala fiqhia Waislamu. Nyakati bora za kusali tarawih ni zipi? Nyakati bora za kusali tarawih ni zipi? Maswahaba walikuwa wanaisali mwishoni mwishoni, mwisho mwisho wa usiku tarawih. Ushahidi, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliingia msikitini. Alipoingia msikitini wakati wa utawala wake, Mtume aishakufa, Abubakar Siddiq kisha kufa, akakuta kila mtu anaswali, anajiswalisha, na kuna wengine wanawasalisha wengine wawili watatu, yusallim rajul ma'a rahti, 3 7 9 msikiti. Ina maana jamaati zikawa nyingi, sauti zikafanyaje? Umar bin Khattab akaingia akatizama, akasema sikilizeni, lau jama'tumun nasa ala qari'in wahid lakana akmal, mngekusanyika kwa imamu mmoja ingelikuwa vizuri. Akajitokea akaenda, yeye alikuwa asali mapema, akatoka akaenda. Alipotoka amekwenda akarudi kesho. Aliporudi kesho akakuta wote yusalluna khalfa Ubay ibn Ka'b, ambaye ni ahadu qurra'i al-mashahir katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema yote anataka, yani anayejua kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu zaidi Ubay ibn Ka'b. Waislamu, akakuta jamaa Msikitini na hakuna mtu anajiswalisha mwenyewe, yuko anawasalisha. Akawatizama akasema hivi, ni'matul bid'atu hii wallati yanamuna anha khairun min allati yaqumuna laha, kitendo kizuri mnachokifanya hicho, wale ambao wanaisali wameshaamka. Sikilizeni, wale ambao wanasali tarawih wameshaamka, yani mnalala kisha mnaamka kuisali, ni bora. Khairun ni ismu tafdhil, khairun min allati yaqumuna laha, ni bora kuliko wale ambao wanaisali hawajalala. Mimi nauliza, tunakuaga tunasali hatujalala au tumelala?
Hatujalala,
Ha? Kwa hiyo bora ni wapi?
wenye wamelala kisha
Ha? Ukiamka.
Wale wamelala kwa
Naam. Kwa maana hiyo Umar bin Khattab anahukumu moja kwa moja, khairun min allati yaqumuna laha. Tuko sawa? Ina maana sala ya tarawih yote ni ibada, kuisali mapema, kuisali mwisho ni ibada. Lakini sual, nyakati bora zake ni zipi?
siku mwisho.
ukilala ukiamka ndio nyakati
Ukilala, ukiamka. Sasa sikilizeni, Umar bin Khattab akawatizama akawajua, hawa sio kila mtu anapenda bora. Kuna watu wanataka tu niwemo, hawavumi lakini wamo. Akawatazama akasema, Umar akamwambia, lakini kama kuna wanawake na watoto wadogo na dhiafi rakbi na wazaifu wazaifu, yalla wasali mapema. Hapa tuko vizuri? Tuko sawa? Msiniombi shar'i hayo maneno, sikusema hivyo mimi. Wameanza kunifasiria maneno yangu, nimeshasikia sauti ya chini sana, iko anamwambia mwenzake yuko mwanamke. Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ina maana nyakati bora za kuswali tarawih ni nyakati za mtu anapofanya nini? Anapoamka. Kwa hiyo ndugu zangu, Umar ibn Khattab, Aisha radhiallahu anha anasema hakuzidishaga rakaa 11. Sasa nyie mnazozidisha mmetoa wapi? Ndio inakuja hiyo. Sawa? Ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, Rasulukum sallallahu alayhi wasallama wa huwa sayyidu thaqalaini hakuwahi kuzidisha. Nyie mlitoa wapi? Hapa ndipo ukiwa na mtaji mdogo mwa hii dini ni shida kubwa, utatuletea matatizo, utawatoa watu katika dini. Bilitoka wapi? Je, wanaofanya nao wanakosea? Endelea, tutakuja kugusia hiyo masala.
Thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna.
Alikuwa anasali arbaa, mbili. Usiulizi uzuri wa hizo sala, wafikiria unasalishwa na Mtume. Jamani, fikiria unasalishwa na Mtume. Imamu wako ni nani? Mtume. Wanafikiri hiyo sala inakuwaje? Ukweli wa mambo.
zinakuwa safi kabisa.
Na usiulizi ukubwa wake, ukubwa wa hiyo sala. Anasali rakaa nne, anasali rakaa nne, kisha anasali tatu. Zote hizo zinakuanga 11. Kisha
Faqalat Aisha faqultu ya Rasul Allah atanamu qabla an tutir? Qal ya Aisha inna aynaya tanaman wala yanamu qalbi.
Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, unalala kabla hujasali tarawih, hujasali witri. Nasikia vizuri? Na hapa ndipo inaonesha ya kuwa hirsu sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwenye elimu, walikuwa na pupa ya kutafuta elimu. Na siku zote ukimwona msomi anafanya kitu, istafhim, omba kuuliza, usifanye critique. Ukienda kumkosoa msomi, wewe uliza kwanza. So hao wenye kudaidai sijui Juma shehe ishakuwa kuwa wengi, mara shehe fulani, shehe fulani, hizi masiku wote wa fi sabilillah, shehe ni shehe fulani, ani Burundi. Kwa hiyo anauliza, anataka kujua.
Unalala kabla hujafanya witri, hujasali witri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anajibu nini? Anajibu nini? Naam.
فقالت عائشة فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ قال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Naam. Majibu mazuri anamwambia Aisha, inna ainaya tanaman, macho yangu mawili yanalala, kisha
ولا ينام قلبي.
wala yanamu qalbi, lakini roho yangu hainalala. Mnanielewa vizuri? Ndio maana hamtapataga kiumbe anachukua namba ya kwanza kama mtume. Ye halali, roho hailali, nafanya vyote, lakini macho yake yanalala. Inna ainaya tanaman. Hapa unakumbuka ya shababu, niliwahi kuambieni kitu kimoja. Kila kitu ambacho kiko kwenye mwili wa binadamu vikiwa viwili vinakuwa
Inachukua sifa ya kike.
vinachukua sehemu gani?
Ya kike.
Aisha sahau ya kike kwa lugha ya Kiarabu, msiulizi tena. Yaani kila kitu ambacho kiko kwa mwili wa binadamu vikiwa viwili, harakisha tu moja kwa moja vihukumu kama vinachukua sehemu ya kike. Ndio maana akasema tanamani, ta namani. Umeelewa?
Sawa.
Hakusema ya namani kwa sababu macho yanakuwa.
Inakuwa ni mawili.
Na kila kitu ambacho kiko kwenye mwili wa binadamu ukimtoa kimoja utalipa ngamia 50. Umenielewa? Takdiri ya fukaha hivi sasa wamekadiria ngamia 50 ni dala 50,000. Tuko sawa? Mtu akimuua mtu analipaga dia ngapi? Analipa ngapi? Ngamia 100 ambayo ni kama dala 100,000. Tuko sawa Islam? Sasa ukikata kitu kimoja kwenye mwili wa binadamu unalipa ngapi? Na matatizo Islam. Hamsini. Tuko wote. 50 unalipa ngamia 50. Tuko sawa? Nauliza, ukimuua binadamu unatoa 100,000.
100,000.
Ukikata kiungo kimoja ambacho kitabakiza uhai, yani umemkata mkono, unalipa ngapi?
Dola 50,000.
Sawa? Na mimi nawauliza swali, ukimkata kichwa
Dola 100. Sitakuwa umeua. Dola 100.
ndio utamu wa fiqh huyo. Fiqh ni tamu, lakini wewe unaijua, ukibahatisha ni mtihani kweli kweli. Swali mimi nataka niwaulize, binadamu wana vidole vingapi?
Kuna wenye wako na visita.
Binadamu wana vidole vingapi? Hao ambao wana visita ni katika hali ya kawaida, hao watu kuna wengine wanaenda kikatisha, mtoto wangu yuko na si wanaenda. Kwa nini wanaenda kikatisha? Kwa sababu sio asili ya binadamu kuwa na visita. Na wauliza 20 100 kuwagawia watu 20 ni ngapi?
Na kihesabia.
100 ukiwagawia watu 20 kila mmoja mmoja atapata ngapi? 5. Tuko sawa? Mtu akikukata kidole atalipa ngapi?
Taifa tano wapi? Ngoja kwanza.
Ndio utamu wa fiqh, na ndio maana ni kitabu cha hadithi kimekuja kwenye milango ya fiqh. Uislamu watukufu, kuna vitu ni kimoja kinaweza kikapeleka uhai wa binadamu, hicho unahesabiwa kuwa umetoa uhai, utalipa ngapi?
Talipa 100.
Ngamia 100. Na kila binadamu anayeuawa ana haki tatu tu, haki tatu: hakullah, haki ya Mungu, hakul awliya, haki ya ndugu zake, na haku nafsi, haki ya yeye nafsi yake. Hakullah, ukimwomba Mwenyezi Mungu nisamee, auliuaga watu. Kuna watu waliuaga watu, nawaambia tena habari za kuuaua watu hizi msizani kama zinaisha. Uliua mtu, ukimwomba Mwenyezi Mungu atakusamehe, panabaki hakul awliya.
Ukiniua usizani kama ndugu zangu watakaa kimya. Hivyo vitu haviko, siku watapata nguvu watakuondoa tu. Haqul awliya, Mwenyezi Mungu amesema waman qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultana, tumempa ndugu yake, yani familia, uwezo, lakini wakati mtaua, fala yusrif fil qatl, msifanye israfu katika kuua. Kisha haki ya tatu ni haki ya nafsi. Hii utapambana nayo siku ya Kiyama. Kila muuaji lazima akutane na nafsi ya katili siku ya Kiyama, aliyouliwa siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu Waislamu, haki ya Mwenyezi Mungu hiyo anaweza akakusamehe. Hakul aulia utalipa, utalipa ngamia 100, utalipa ngamia 100. Ndio maana msifanyagi mchezo wa kwenda kupigana pigana. Unaweza ukampiga mtu ukawa umemuondoa jicho, ukafungwa vikaisha, lakini panabaki vya Mungu. Sasa umeelewa vizuri? Ulimtwaga jicho mtu. Kwa hiyo hizi ni nini? Ni dia ambazo zina sheria ilizizungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha rakaa 11 kwenye Ramadhani au nje ya Ramadhani. Rakaa 13 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza ndugu yangu, kitu kikifanya mara chache, wale ambao walidiriki wakati unakifanya ndio wanahukumu kuwa nini? Kwa ulikifanya. Wengine wanasema si hatukumuona mzee anakifanya. Acha nitoe mfano. Ukizaa watoto wane, sawa? Ukizaa watoto wane, kisha ule wa kwanza, kawaida mtoto wa kwanza ndo anapataga sheria nyingi ya mzazi wake kuliko wengine. Mnanielewa vizuri? Na wa mwisho ndio anapataga huruma sana. Kama hauko mtoto, hauko makini, mtoto wa mwisho anakuwa pumbafu kweli kweli, anaenda kabisa, kwa sababu anamkuta mzee tayari. Sawa mzee. Lakini mtoto wa kwanza hawezi akafanya hivyo, unakuwa uko serious kabisa, huyu atanyooka kwa nguvu, kwa upole. Mnanielewa vizuri? Na hii kwa wazazi mnaelewa. Kwa hiyo ule mtoto wa kwanza atakapomwadisia mdogo wake, mzee alikuwa anapiga usimuoni hivyo, huyu mtoto wa huyu wa mwisho huyu ataelewa. Kwa hiyo wale ambao walidiriki 13 za Mtume ilikuwa fi ukhrayati ayati, mwisho wa uhai wake, mwisho wa uhai wake walidiriki, lakini ikawa ni mara chache. Wale wa 11 walidiriki mara nyingi mno. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, mara nyingi sana Mtume maisha yake mengi alisali rakaa 11, lakini wale ambao wanasema tusali rakaa, Imamu Shafi anasema adraktu nasa yusalluna 39, nilikuta watu wema wako wanasali tarawih rakaa 39. Kule Maka na Madina waga wanasali 21 21. Sawa? Sasa vipi hao wanakosea? La, Mtume aliwahi kuambia watu sala za usiku, jamani, salatu laili, sala ya usiku, mathna mathna mathna, ni mbili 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 mbili. Yoyote ataufia kuwa alfajiri itachomoza, itamchomozea, afike anafanya witri, aswali witri. Sasa wakati alisema mbili mbili mbili, sawa? Ni ngapi hizo?
Sita.
Mtume alisema sala za usiku mwa mnasali mbili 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 mbili. Hizo ni ngapi? Kama ni sita, mimi nauliza. Wakati alisema mkihofia alfajiri itakuja kuchomoza msali witri, zinakuwa ngapi hizo? Fateni maneno ya Mtume. Swala za usiku mbili mbili, mathna mathna mathna, mbili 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 mbili. Alfajiri ikitaka kuchomoza mfike mnasali witri, ni ngapi?
Nyingi.
Wapi alisema 9?
Hajasema.
Haya, mimi naanza baada ya laisha nasali mbili, Nasali mbili, nasali mbili, nasali mbili, nasali mbili.
Itakuwa ni mimi nasali mbili
Alfajiri ikitaka kuchomoza nasali witri, nimesali ngapi?
itatuka
Ha? Kwa maana hiyo idadi iko wapi? Wapi alisema idadi?
idadi.
Mnanielewa vizuri? Swala za usiku mbili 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 mbili. Mkihofia alfajiri inataka kuchomoza, mke mnasali witri, zinajulikana. Sasa swala, Mtume wewe mbona ulionekana unasali 11? Kuna siku mara chache ulionekana ukasali 13. Vipi hapa? Regle inasema katika kufasiri, aljamu aula min alihmal, kukubali vyote ni bora kuliko kupuuza. Yani kukusanya dalili mbili ni bora kuliko kuziachia. Nasikia vizuri? Kila siku kauli ni kitendo, lakini sio kila kitendo ni kauli. Mmenielewa? Kauli ni kitendo, lakini sio kila kitendo ni kauli. Mimi nauliza, julul mashaikh, mashehe wengi sana wako na mke umoja umoja, au sio? Na mimi nikiwemo. Suala, walishaga sema kuwa sheria ni mke umoja tu? Ha? Ni wachache tu, wako zaidi ya 150. Sasa ukiwatizama wenye wako na wawili wawili watatu ni wachache. Mimi nauliza, wakati wako na mke umoja umoja, je, imekuwa ni sheria kwenu nyie kufanya hivyo? Walisema kuwa ndo sheria? Ha? Kuwa mke umoja sawa, lakini suala, huyu wa pili waliwahi kusema? Nauliza, kuna shekhe aliwahi kusema mtu mwenye mke mmoja ni bora kuliko mtu mwenye wake wawili? Ukieneza sharti zikawa zimeenea, umekaza sharti, mnazijua uwezo wa kumlisha na ule uwezo ambao mnaufahamu kuliko mimi. Ukizieneza, mtu mwenye wake wawili watatu wanne ni bora kuliko mwenye mke mmoja. Kuna mtu juzi juzi alikuwa ameniambia sema vizuri atakusikia, anisikie ndio hiyo. Hakuna nafasi ambapo Qur'ani ilizungumza wewe na wake wawili. Hakuna. Mnanielewa vizuri? Sasa kauli imetokea leo nimesema mwenye wake wawili na watatu na wane ndio bora kuliko umoja. Swali, hivi hii kauli yangu si ni kitendo hapa nimefanya? Nimefanya. Kwa maana hiyo akitokea mtu akasema ua, ndio maana mnasikia waliofunga baadhi ya watu kwa sababu Milosevic alifungwa. Mnafikiri aliwahi kumuua mtu kwa risasi pop akaua? Alitoaga amri, wanamhukumu kuwa alifanyaga nini? Ha? Hapa kwetu hapa karibu Bemba Saolola, ni Bemba, alikula watu. Mimi sikulaga, lakini ulisemaga wale alihukumiwa kuwa alikula watu kwa kuwa. Kwa hiyo kauli ni kitendo, lakini sio kile kitendo ni kauli. Tuko sawa? Kwa maana hiyo wakati Mtume alisema swala za usiku mbili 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 mbili, inakuwa ni kitendo amefanya. Hivyo mtu anaweza akasali kwa nguvu zake mwenyewe. Hivyo mtu anaweza akasali kwa nguvu zake mwenyewe. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah. Zimebaki dakika 10 kisha tuswali. Hal min sual ibadallah? Hal min sual? Zimebaki dakika 10 za kuuliza. Kuna swali mtauliza, kama hakuna inatruka almuadhdhin yuadhdhin. Naam. Zimebaki dakika ngapi? Na waomba tena viongozi wetu, Mungu awalipe. Isa, kwa mara ya kwanza mimi nilihutubu nikazidisha dakika 9. Sijawahi kuyafanya maisha yangu. Dakika 9 zilizidi. Isa ni bora kuitoa kuliko kubaki. Sasa hii ataona aje iko hapa?
Ijumaa hii Ijumaa iliyopita nani alihutubu? Ni mimi.
Ni wewe shekhe.
Iliyopita ni mimi.
Ni wewe.
Nilihutubu nikazidisha dakika 9 kwa sababu ya Isa. Isa ni mbaya sana. Naam. Tafadhali. Hao Waislamu mmoja atunulie saa tuletee, maana hawawezi wakaitoa bila kupatikana nyingine. Naam, tafadhali.
Katika kukusikiliza nilisikia ulifika fasi ulitoa aya katika Suratul Ahzab inasema ya nisa an-nabii lastuna ka ahadi minan nisa. Sasa swali langu nilikuwa nataka kuulizia hapa. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anawalenga ni wake za mtume.
Naam.
Na vipi wanawake wema na wenyewe pia wanaingia?
Nuhin wa mraatu Lut, alisema mwanamke wa Lut. Hapakuwa uhusiano, fikra zilikuwa hazioani. Mmoja ni mtume anamwambia acha hayo mambo, mwingine anamwambia acha. Acha, sikubali. Kishasikia? Hivyo hivyo kwa Firaun, yuko na Asia bintu Muzahim, hawakuwa fikra zilikuwa zioana. Kwa maana hiyo wanachuoni wakasema kila mtu ambaye ana mke fikra zikawa zinaoana. Nasikia vizuri? Sio kila mwenye mwanamke fikra, yani fikra zao zinaoana. Hapa kuna mwanamke ambaye katika Ihya Ulumi ad-Dini walimtaja, anaitwaga Mutabahia, mwanamke VIP. Unamuoa naona kama wewe ndio ulipata bahati ya kumuoa huyu, hamwezi mkaoana. Anaona ni matokeo tu ya kumuoa, ukiniacha sinda watanioa tu. Insijam, yani fikri, kuoana kwa fikra ndani ya ndoa, hawa wanakuwa zauji, wanakuwa zauji. Lakini kuoa kisha mwanamke mkawa mnatofautiana fikra, huyu anakuwa ni nini? Qur'ani ilimtumia akawa ni mraa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, mebaki tano tu. Tafadhali. Zimebaki tatu hii. Jayyid. Msi mnaacha nazidisha. Naam.
Naam. Mimi nataka kurudia kidogo hapo, sijaelewa kidogo.
Naam.
Hapo hapo alisema chini ya hiyo aya alisema wakarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Ndo Allah amesema baada ya kuwaonesha kwamba wao si kama wanawake wengine.
Ndio. Naam.
Sasa hapa niona Mwenyezi Mungu anawaamrisha waikae majumbani kwao na wasijishauri kwa mishauo kadhalika na kisa Allah. Je, vipi na tunaona na wanawake wa zama hizi na wazama zile na wenyewe pia sijui nisemaje.
Na wenyewe wanaingia katika hiyo khitabu.
Naam, labda.
Nimekuelewa. Na wao wanaingia katika hiyo khitabu. Lakini wakati aliwakhatibu nyie ni tofauti na wengine, hawaingii wanawake wote. Lakini katika awamir za ibada waliingia. Katika awamir za ibada waliingia. Kuna wakati mtu anaingia katika siyaq mle mle katikati, lakini yenye imeanza ilikuwa haimuhusu. Yenye imeanza ilikuwa haimuhusu. Naam. Wallahu ta'ala alam. Naam. Anauliza, je, inafaa kumuoa mwanamke ambaye hamkutanishi fikra? Kwanza kama mkutanishi fikra mwanzo huwezi ukamuoa. Lakini mnaanza kukutanisha kisha unamuoa kisha fikra zinafika hazikutani. Ha? Acha nikwambie, mwanamume yeyote ambaye hakutanishi fikra na mwanamke akimuoa fa huwa majnun, yeye ndio mwenda wazimu. Hapa mwanzo. Juu kama kwanza hakuna huyo mtu. Watu wote wanauaga mwanamke huyu sasa ndo sahabia na huyu ndo sahaba, mnakutana bwana, tunataka kwenda kwa Mungu ndio. Tunataka kwenda kwa Mungu ndio. Utanioa mke mzuri nikikosa utasubiri ndio. Naenda. Mkifika ndani hapa ndo panaanza vita. Panaanza vita. Umeshasikia? Mungu atukinge na kitu kama hicho. Lakini kuna hali ambazo ukifikia hauna uwezo tena wa kuendelea. Kila siku mkioana na mwanamke kisha ukaona kuwa hamtafikishana peponi, muache mapema. Niliwahi kuambia ukiona Unatumia wali bila maharage ni matumizi mabaya mchele. Unakuwa umetumia vibaya. Na wenyewe mnaonaga. Wewe ukiona tu haiwezekani muache. Jua hata mtume aliachaga. Jua aliona hatutafikishana. Hatutafikishana wapi? Nini? Ha? Naam, mbona sasa mnaanza kuona maswali mengi? Unaona jamaa yetu saa zimeisha. Dakika zimeisha. Acha cameraman tumpe. Afikia na kim sana.
Katika Ramadhani kuna watu ambao wanafika zile rakaa 8 kisha wanatoka nje eti wanasalia nyumbani.
Haiwezekani. Mtume amesema atakaye swali na imamu akamaliza naye anaandikiwa kuwa ameswali usiku mzima. Swali na imamu malize naye. Ukiona sasa unataka kwenda kuendelea usiku utaendelea. Hamna shida. Umeelewa? Ukitaka kuendelea usiku endelea raka zenye unataka, lakini maliza na imamu ili wakuandikie kwa umeswali usiku sana haraka haraka
Naam Sheikh. Nilikuwa hata niulizie ni sababu nuzuru ya Mwenyezi Mungu kuruhusu mwanaume kuoa wanawake zaidi ya umoja, wawili, watatu, wane.
ili tuwe wengi duniani.
Ni hiyo
Umeelewa? Alafu na istoshi hivi wanawake na wanamume wapi wengi?
Wanawake.
wanawake.
Kuna hadithi lakini sio sahihi, wanasema laula alhaya, isingelikuwa aibu na haya ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa wale wanawake, sio sahihi. La arkabati nisa wala rijali fi turuqat, wangetuparamia katika njia, wangewabaka. Naam, akhir huyu jamani kimwacha atanisumbua, njoo leta sasa.